Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize na Kajala wameweza kuvishana pete, na kama mnavyoona hivi Harmonize akiwa amepiga magoti akimvisha pete mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Mwanangu, unaizungumziaje hii tukio kubwa kama hili?
Nadhani sasa hivi mashabiki walichokuwa wanakisubiri kwa Harmo ni kuona kwamba Harmonize anaamua kumvisha pete Kajala, na imekuwa ni nafasi nzuri sana na ni jambo jema sana ambalo na itakuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki ambao walikuwa wakimlilia sana Kajala kwa muda mrefu sana, na tumeona kwamba Harmonize amesotea kwa muda mrefu sana penzi la Kajala kubembeleza, lakini hatimaye leo wameweza kutimiza ile ndoto yao.
Sawa sawa, lakini kuna watu wengi ambao waliweza kuzungumza maneno mbalimbali kwenye mitandao kwamba Kajala na Harmonize hawaendani. Yaani Harmonize ni mdogo kwa Kajala. Wewe unaizungumziaje hii?
Kwa karne hii ambayo sasa hivi tunaishi, wanasema kwamba umri ni namba na mapenzi hayana umri. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba umri ni namba. Kwa upande wa Harmonize na Kajala, mi kwa upande wangu ninaona wanaendana kabisa, kwa sababu mapenzi hayaangalii umri. Unaweza kuta labda kijana amempenda mtu mwenye umri ya miaka 50, kijana na miaka 18, lakini ukampenda mtu mwenye umri ya miaka 50. Kwa hiyo mapenzi hayachagui umri.
We.
Yeah. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba Kajala amemzidi Harmonize umri, nadhani wana long number, lakini mapenzi hayana umri.
Sawa, lakini Harmonize ametumia vishawishi vingi sana kumrejesha Kajala. Harmonize ametumia magari, ametumia macheni ya kumhonga honga Kajala. Unazungumziaje kitendo cha Harmonize kutumia vishawishi kumrejesha Kajala kwenye himaya ya Konde Gang?
Kwa mwanaume yoyote ambaye anampenda mwanamke, ni lazima aweze kumpa zawadi nyingi sana ili kumuonyesha kwamba ni kweli mimi nakuhitaji. Na nadhani hata wewe mwenyewe mtangazaji, kabla hujaoa kuna vitu ambavyo ulitanguliza kwa mkeo ili kumuonyeshia upendo, kwa sababu wanawake wanaamini zawadi. Ukimpa zawadi ndo anaamini kweli huyu mtu ananipenda. Kwa hiyo siwezi nikapingana na maneno ya watu. Kwa upande wangu ninaweza kusema kwamba ninapingana na maneno ya watu kwamba kusema kwamba Harmonize alitumia nguvu kubwa sana, alimpa magari, alihonga nini. Hiyo yote ilikuwa ni kuonyesha upendo.
Lakini upendo hauhongwi na magari, upendo hauhongwi na hela. Harmonize amehonga sana ili amshawishi Kajala aweze kurejea mikononi mwake, na hatimaye Kajala amekubali kuhongwa magari na amerejea kwenye mikono ya Harmonize.
Wanaume tuna njia nyingi za kuweza kulainisha pale kulainisha, ile ni kulainisha. Hauwezi ukapata kitu kama haulainishi. Ni lazima kama mtu umetokea kama umempenda mwanamke ni lazima umetumia maneno mengi sana, lakini umeona kwamba mbona kama haingii kwenye 18 zangu, ni lazima ubuni njia nyingine mpya ya kuweza kulainisha ili mambo yaweze kwenda sawa.
Unavyokuwa unaona ni mapenzi kweli, ni ndoa kweli, ama ni uchumba kweli, ama ni kiki tu ambazo tumezoea kuziona kwa wasanii, kwa sababu tumezoea kuona wasanii mbalimbali wanafanya kiki. Wana act, wanaoana, mwisho wa siku nakuta hamna ndoa, hamna harusi wala nini.
Hapana, hii nadhani ni uchumba halali ambao kwa sababu Harmonize asingeweza kuja kukodi hapa eneo la Serena kuweza kufanya tukio kubwa kama hili ambalo ameweza kukusanya watu wengi sana wako mahali hapa wakifuatilia zoezi zima ambalo linaendelea. Tumeona kuna MC Garabi ni MC ambaye ana heshima zake, kwa hiyo asingeweza kufika maeneo haya kuweza kuendesha shughuli nzima ambayo inaendelea mahali hapa, halafu ikaonekana kwamba ni ndoa batili. Ni jambo mimi naona ni kitu cha halali kabisa ambacho kinaendelea mahali hapa.
Kwa hiyo hapa hamna kiki wala nini?
Kwenye ndoa hakuna kiki. Kwenye ndoa au mahusiano yoyote hakuna kiki. Hakuna kiki aina hiyo.
Kwa sababu Harmonize asingeweza kutumia gharama kubwa sana kumnunulia magari yenye thamani ya shilingi milioni 200 na kuweza kumrejesha Kajala tena kwenye himaya yake. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani, lakini sasa hivi tunaona kwamba Harmonize amefanikisha lengo lake na ameweza kumtia mikononi Kajala kuweza kurejea tena kwenye himaya ya Konde Gang.
Nimeona kuna comment ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba anawatakia kila la heri Harmonize na Kajala kwenye haya mahusiano ambayo wameweka wazi kabisa kwa siku hii ya leo. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao anasema kwamba Harmonize na Kajala wamefanya jambo jema sana kuweza kukamilisha shughuli yao leo. Anawatakia kila la heri. Huyo ni Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya nani huyu mtoto wa Kajala anaitwa Paula, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala na Harmonize wameamua kulifanya kwa siku ya leo. Basi Mwenyezi Mungu awatangulie sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Nimeona pia kuna comment ya Zuchu. Zuchu anasema kwamba anawatakia kila la heri Harmonize na Kajala kwenye ndoa yao. Lakini nimeona kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba hapo hakuna mapenzi wala ndoa, Harmonize amezoea kufanya kiki. Baba Levo anasema kwamba Harmonize anatafuta kiki tu, hamna ndoa wala nini. La, nimeona kuna comment ya Juma Lokole anasema kwamba ni jambo jema ambalo Harmonize na Kajala wamelifanya, lakini huenda jambo hilo lisidumu. Japo wanasema wana act kwamba wanafunga ndoa, lakini inaweza ikawa sio ndoa, ila tu ni michongo yao ambayo wameamua kuifanya kwa siku hii ya leo. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha komenti yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo ama tukio hili ambalo Harmonize na Kajala wameamua kulifanya kwa siku hii ya leo? Japo watu wengi wanasema kwamba hapa ni kiki, hamna ndoa wala nini. Wengine wanasema kwamba Harmonize ni kijana mdogo, amefanya makosa makubwa kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Lakini pia wengine wanasema kwamba Kajala amefanya makosa makubwa kweli kweli kuingia ama kufunga ndoa na kijana mdogo kama Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kijana ambaye mdogo, lakini pia Harmonize ni kijana ambaye hadumu kwenye mahusiano. Harmonize aliacha wazungu wawili, alimwacha Sara wa watu, lakini pia Harmonize akaja kumwacha Buriana. Kwa hiyo kwa Kajala hapa Harmonize kama anapita kama upepo. Na umeona kabisa mbwembwe za Harmonize akimvisha pete Kajala, lakini huenda mbwembwe hizi zikaja zikapotea, kwa sababu tumezoea kuona wasanii wakifanya kiki kwenye mambo mengi sana. Sasa ya leo hii inaweza ikawa ni kiki kubwa sana, na wengi ambao wanasema kwamba hapa kuna mapenzi, na ni kweli inaweza ikawa hivyo. Mambo ndo hivyo ambayo yanaendelea hapa Serena Hoteli jijini Dar es Salaam. Endelea kutizama na kufuatilia PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Tafadhali sana bwana Harmonize, usije ukamtongoza Paula kama kipindi kile mambo ya zima taa. Neno la mwisho mwanangu.
Neno la mwisho mimi niwatakie maisha mema, na jambo lingine ambalo nimeweza kushuhudia watu mbalimbali mastaa ambao wameweza kufika hapa. Alikuwa ni Mwijaku na kuna mwanadada ambaye anaitwa Sarafina, kuna akina Hamadai na watu kadha wa kadha ambao wameweza kufika mahali hapa. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba niwatakie kila laheri katika safari yao mpya hii ya maisha yao ya ndoa.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana. Mambo ndo hivyo, huyo ni Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wamependeza kweli kweli kwenye vazi lao. Harmonize kapendeza, lakini pia Kajala amependeza kweli kweli. Kama mnavyomuona mambo ni hivyo. Mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni hivyo.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango. Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.